Using an orange peel and some epoxy resin, you can make this creative item.
Vimbwanga ambavyo unavipata tu papa hapa katika makala yako ya Zilizala Viwanjani. Na moja kwa moja basi tuchukue taarifa kwamba hapo wanariadha na washindi wa mbio kunradhi, mbio za nyika za dunia zilizokamilika nchini Australia wametajwa kuwa mashujaa wa taifa. Kwenye hafla ya kiamsha kinywa jijini Nairobi, wadau mbalimbali wa michezo wamemiminia sifa kedekede wanariadha hao na kuitaka serikali kujibidisha kuimarisha riadha zaidi nchini.
Timu ya taifa ya wachezaji waliondoka nchini kuelekea Australia kwa mashindano ya mbio za nyika ya kimataifa imerejea usiku wa kuamkia leo, na hii leo mapema asubuhi Wizara ya Michezo pamoja na Waziri wa Michezo Ababu Namwamba waliamua kwamba waamue mamkuzi hapa katika hoteli hii ya Weston angalau kwa hongera wachezaji na wanariadha ambao walishiriki mashindano haya katika mashindano ambayo Kenya ilitawala zaidi. Wahabeshi walikuwepo, lakini Kenya iliibuka kidedea licha ya kuwa Waganda walituemesha katika mbio za wanaume, na hivyo kwa kwamba tumepoteza, lakini upande wa kina dada walifanya vyema. Wanariadha ambao walishiriki mashindano haya wanasema kwamba imekuwa ni mfunzo kubwa sana kushiriki mashindano haya katika taifa la Australia, na sasa ni kwamba wamejiandaa kwa mashindano yajayo mwaka huu.
We are very lucky as Kenyans. We got there very early, 2 days before the other teams came. More so, we are very lucky. We never go to the village, that is a college or university. We were in an hotel, whereby it was only two teams, Kenya and Britain. So we say thank you very much. You considered us and we never disappointed you. We feel we were comfortable and we said we will deliver. Actually, we did it. And to my fellow athletes, let us keep the fire burning on these sports. Actually, Kenya is now known all over the world.
Leo ni siku ya furaha sana. Tumekuja hapa asubuhi ndio tuwasherekee. This team that went out to Bathurst, Australia, and came back as the overall winners of the World Cross Country Championship. We are very proud of you. And we just want to let you know that you are indeed a source of national pride. Pongezi, pongezi, pongezi.
Mashindano ya mbio za nyika Australia ni mashindano ambayo yatatumika sana kupima viwango vya wanariadha wetu hapa nchini Kenya, ambao vilevile watashiriki mashindano yajayo ya mwaka 2023 mwezi Agosti huko Hungary, Budapest.
Through my experience, kwenye niliona hiyo game ilikuwa we still need to do something in terms of training. You see. Like now, us in Team Kenya, we were training in the low altitudes. The Uganda and Ethiopians were in the high altitude places. Altitude whereby the altitude was almost 2,400 and ours was 1,700 in Embu. That is what made us to suffer a lot.
Wizara ya Michezo imeendelea kusisitiza kwamba itaendelea na mfumo wake mpya ama mradi wake mpya wa Talanta Hela. Mradi huu unatarajiwa sana kukuza vipaji kote nchini Kenya na kuibuka na wachezaji na wanariadha wazuri walio bora watakaowakilisha taifa la Kenya kwenye mazingira tofauti kote ulimwenguni.
Alignment of all the stars in place, and we are hoping that we can push Kenya and keep Kenya where it belongs, because we belong at the top. That's where we belong. So athletics people, Kongoi, we support you, we recognize you.
I think the only thing we can ask, Bwana CS, is that let us also try and see what kind of welfare activities we can take care of so that we can keep on improving their welfare as we go into the future. I know you are doing a lot, and even you and the PS, you are doing a lot to look into the sports activities and how we can improve and so on. This is one of them.
Don't go and say that you have this medal that you have won. You go and celebrate for the next maybe 3 months. The guys that you beat the other side, the other yesterday or the other day, a few days ago, they are not sleeping at all. They want to make sure that they come back and do what? And do what? And win back again those medals.
We are celebrating the latest installation in a very proud tradition.
A very proud heritage. I say this even in cabinet, that athletics, that sports is Kenya's #1 export to the world. And the day we all get it, we get that message, we will invest a lot more in sports. I say it without any fear of contradiction, prevarication, or anything else I can be putting around, that nothing brands this country, nothing elevates this country on the global stage more than our sportsmen and women. Nothing. And if you are to quantify the value of what it means for our national anthem to be played 6 times in a foreign land, this should also confirm to us the importance of partnerships, working together. I really want to appreciate Athletics Kenya, and as PS Mueke has said, Athletics Kenya is really a model federation in the way you are conducting the affairs of this federation. And so, General, together with your whole team and the whole ecosystem of athletics, including the National Olympics Committee, ably led by my good brother and friend Paul, we are proud of you for forging working partnerships.
Mwisho wa kwisha, baada ya mazungumzo, sasa ni kazi ifanyike. Wizara imejituma kivyake na wanariadha vilevile wameombwa kujituma angalau kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa lao vilivyo. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Asante sana mwanahabari mwenza huyo Jeff Mogire kitangamana na vigogo wa riadha duniani. Naam, tusalia katika masuala ya riadha ambapo shirikisho la riadha nchini limewaonya wanariadha watakaokosa mbio za weekend zitakazoandaliwa katika uga wa Nyayo papa hapa jijini Nairobi. Mwenyekiti wa shirikisho hilo Jackson Tuwei amesema mbio hizo zitatumika kuteua kikosi cha taifa kwenye mashindano ya dunia yajayo mwezi Agosti na mashindano ya Olimpiki mwaka ujao.
Event. You are supposed to qualify, you are supposed to be ranked, because they have introduced ranking systems and qualification systems. Understand those ideas. Understand the rules and regulations. We have also said that you are not going to enter that event unless you register online. Please, if you have not registered, go and register now. And if you want to take part, go and register and then come and run. Because we need, that is part of the qualification for the World Championships in Budapest and the Olympics next year in Paris. So please, understand exactly which events you are supposed to do so that you qualify and you get ranked according to the standards that have been set by World Athletics.
Toka katika masala ya riadha tuende katika volleyball ambapo mabingwa watetezi wa ligi ya volleyball barani Afrika KCB wanajiandaa kuchuana na Kenya Army ama KDF katika mchuano wa ufunguzi wa ligi ya volleyball nchini. Mchuano huo utaandaliwa jijini Nairobi na kochao Japhet Munala amewataka kuwa macho zaidi, manake anasema timu ya KDF ni timu nzuri na wana uwiano.
Eh, nafahamu hiyo nayo nafaa, lakini hata wewe naenda unakuanga na pesa. Eh, okay, club club. Unataka kufanyia na nani hapa?
We are starting our new season and we are happy about it. This coming weekend, our first match will be against Kenya Army, and the second match will be against KDF. We are very much prepared because I can't say we took a break after the playoffs. We immediately came back for training, so I can assure our opponents that we are ready for them and we are going to play a good match as KCB.
So far, remember, we did not take the cry, the national champions. So we are preparing well for any team that's come our way. KDF and KDF Kenya Army, there are no teams to underrate. We played Kenya Army in Mosoriot. They really gave us a run for our money. So we are prepared well for these two teams, and we hope to start well for the season so that we can also try this season to be number one in Kenya. Just hard luck that we lost to Kenya Pipeline, but as per now, we have tried to rectify our mistakes.
What we did in Kasarani, and I think the team is well and we have perfect so many areas. So we are hopeful that this season we are going to do well.
Na tuendelee mbele hapo. Shirikisho la soka nchini tawi la Pwani liliandaa mafunzo ya marefa mjini humo katika mikakati ya kuboresha usimamizi wa soka nchini. Na mafunzo haya yaliandaliwa kwa siku 3 na yalivutia marefa 180 kutoka kaunti zote 6 za ukanda huo wa Pwani. Kaunti hizo ni Mombasa, Kilifi, Kwale, Taita Taveta, Tana River, halikadhalika mji wa Amu ama Lamu kipenda.
Hii ni kama exam, hata kwa darasa lazima uperform ndio usonge klasi ya mbele. Sasa kwa wale ambao last season walikuwa wanachezesha the same league, wamekuja kulinda nafasi zao, na kuna wale walikuwa wanacheza ligi ya chini pia wamealikwa, wamekuja ili waweze wakipita wapate promotion kuchezesha ligi ya juu.
Tunaomba, tunaendelea kuomba, maanake hatutachoka. Wafadhili waje on board waweze kusaidia vilabu vyetu kwa sababu vina uhaba sana wa finance. Pia tunaingia kwa county governments kwa sababu wako na support ya kusupport youth, ili youth wetu wasiingie katika mihadarati, wasiingie katika utovu wa nidhamu na tabia mbaya mbaya. Wakijihusisha na sports, basi tutakuwa na good active community ya youth ambayo itakuwa inafanya vizuri hata katika jamii zetu.
Nchini FKF imeingia raundi ya 17. Tuangalie basi, manake michuano hii kuna mchuano moja ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tuangalie mchuano wa siku hiyo ya Ijumaa hapo Kariobangi Sharks watagaragazana na Sofapaka. Wawili hawa hawajakuwa na msururu wa matokeo mazuri, kwa hivyo kwa vyovyote vile angalau lazima wajikwamue kutoka katika msururu huo wa matokeo duni. Mchuano huo utakuwa midaa ya saa 9 katika uga wa Kasarani Annex hapa jijini Nairobi. Tuangalie ratiba ya Jumamosi, maana kutoka na michuano mingapi? 1 2 3 4 5 6 7 hivi. Siku ya Jumamosi hapo Nairobi City Stars watagaragazana na wanajeshi Ulinzi Stars katika uga huo wa Kasarani Annex midaa ya saa 7, saa 9 na robo hivi. Talanta watachuana na Nzoia Sugar ambao wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri. Naam, mabingwa mara kadhaa Gor Mahia saa 9 watajitosa ugani dhidi ya Kenya Police ambao pia wana msururu wa matokeo mazuri sana. Mchuano huu ni mzuri sana kuliwazia macho Gor Mahia dhidi ya Kenya Police, manake wote wawili hao wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri. Gor Mahia na Kenya Police, mchuano huo utasakatwa mida saa 9 katika uga wa Moi Sports Center Kasarani, yani main stadium, au sio? Haya, kule Mbaraki Grounds, Bandari, wenyeji Bandari watakuwa na kibarua dhidi ya Bidco United. Kakamega Homeboys wachuane na Vihiga Bullets ugani Bukhungu. Kwa hivyo Kakamega Homeboys dhidi ya Vihiga Bullets ugani Bukhungu kule Kakamega, kaunti ya Kakamega kule, midaa ya saa 9. Saa hiyo hiyo tu, midaa hiyo hiyo ya saa 9, Mathare United mabingwa wa mwaka 2008, kama ni 2008, 2009, 2008 watagaragazana na Wazito katika uga wa Ruaraka hapa jijini Nairobi. Wawili hawa hawajakuwa na msururu wa matokeo mazuri na watakuwa ni muda mwafaka wa kujaribu angalau kutoa alama tatu ama kutoa matokeo mazuri. Siku ya Jumapili, tuangalie ratiba ya siku ya Jumapili. Saa 9 Posta Rangers watakuwa na kibarua dhidi ya mabingwa watetezi timu hii ya inayoongozwa na Robert Matano Tusker. Mchuano huo utasakatwa katika uga wa Kasarani Annex mida ya saa 9. Wanabanki KCB, muda huo huo KCB watavaana na AFC Leopards katika uga wa Moi Sports Center Kasarani, uga ni main stadium ile. Kwa hivyo Kasarani Annex, Posta Rangers dhidi ya Tusker, Kisha KCB na AFC Leopards katika uga wa Moi Sports Center Kasarani mida ya saa 9. Naam, tuangalie basi ratiba baada ya kuangalia raundi ya 17 nani atakutana na nani, mambo yako yakoje katika ligi hii ya FKF Premier ambapo Gor Mahia wapo kidedea, wamecheza michuano michache zaidi ikilinganishwa na wapinzani wote, lakini hao wapo kidedea, wapo juu pale, alama 34 baada ya michuano 15. Wanafuatwa kwa karibu sana na KCB ambao wamecheza mchuano mmoja zaidi, lakini wako sako kwa bako, hawajaachana sana, ni alama moja tu nyuma ya Gor Mahia. Nzoia Sugar nimekuelezea hapo awali kwamba wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri sana. Kuna wakati mmoja walikuwa wanaongoza ligi hii ya FKF Premier, wameshuka kidogo, lakini hawaja hapo nyuma sana, maanake baada ya michuano 16 wametoa ushindi mara 9, wakatoka draw kutoka sare mara 5 na kupoteza michuano miwili pekee. Kwa hivyo wana jumla ya alama 32 ambapo ni alama 2 tu nyuma ya viongozi Gor Mahia. Police, timu nyingine ambayo wanaeleza wana msururu wa matokeo mazuri, maanake wapo katika nafasi ya 4. Wana mabingwa watetezi Tusker wapo katika nafasi ya 5. Robert Matano hajaridhishwa kabisa na matokeo ya kikosi chake, maanake hao wanasema wanafaa kuwa katika mabano ya timu 2 3 bora, au sio? Lakini wapo katika mabano ya timu 5 bora katika nafasi ya 5 kutokana na michuano 15, ana jumla alama 28. AFC Leopards mabingwa awali hawa, ukiongea na Steve unasema ni vigogo wa bara Afrika. Vigogo wapi hawa? Ni mabingwa wa miaka awali tukiwa wadogo sana hawa AFC Leopards. Wapo katika nafasi ya 6 na wachokoza makusudi ndio angalau wa mke. Wapo katika nafasi ya 6, jumla alama 26. Wanafuatwa na Ulinzi Stars, wanajeshi ya Ulinzi Stars. Nafasi ya 8 ni Bidco United, jumla alama 22. Kisha kuna Kakamega Homeboys katika nafasi ya 9. Bandari wanafunga udhia timu 10 bora ligi hii ya FKF Premier. Posta Rangers 11, Sofapaka mabingwa wa mwaka 2009 hawa wapo katika nafasi ya 12 kutokana na alama hizo 18. Kariobangi Sharks 13 mgongoni. Talanta FC wapo katika nafasi ya 14, jumla alama 13. Kisha Nairobi City Stars katika nafasi ya 15. 16 ni Wazito, Mathare United na Vihiga Bullets. Mambo hayajakuwa mazuri sana kwa timu hizi kutoka haswa kutoka Wazito, hata si kutoka Wazito hapo tuanzie Talanta. Talanta, City Stars, Wazito, Mathare na Vihiga Bullets. Lazima wajikwamue, lazima wajifunge kibwebwe, manake mambo si mazuri sana kwa timu hizo. Iwapo mambo yatasalia vivi hivi, basi wataaga ligi hii. Naam, ndivyo mambo yalivyo katika ligi kuu ya soka nchini. Mpenzi mtazamaji, nifanyaje? Nipige tama la maji, nirejee baada ya muda usio mrefu. Nisome ujumbe mmoja kabla ya kwenda mapumziko. Hello Juma, it's Titus Lemein from Narok. In my opinion, I think Klopp has to end his story with Liverpool. Lakini Titus, ungeandika tu Kiswahili. Sasa unafanya ulimu na tatizika hapa. Bwana, mimi ni mtu wa pwani bwana, usipate kizungu kingi. Napumua kidogo, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tukirejea ni Liverpool, you will never walk alone.
KTN News. Get the whole story.
Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
Imperfections, blackheads. Try Garnier's Pure Active 3-in-1 Charcoal, powered by salicylic acid and purified charcoal to reduce pimple-causing germs by 99.5%. One product, 3 uses for a pure skin. Garnier Pure Active 3-in-1 Charcoal, #1 in South Africa, by Garnier, naturally.
Keep your toilet clean.
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, And germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Mbona unazuba hivi hivi tu mtaani? Si upite na mita uwe mshindi. Cheza Insta Mita na unaweza jishindia hadi mita 10 papo hapo bila ngoja ngoja. Game yenyewe ni rahisi sana. Tuma neno news kupitia SMS number 24977 ushiriki. Usizubae bana. Cheza Insta Mita leo upate nafasi ya kujishindia mamita. Over 18s only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. License number 880.
The schools that have been established by our discipline forces have continued to generate very good servants, public servants for this country by providing discipline from very early for our children. All these schools have helped us in generating very, very, very good public servants who have served in very senior capacities.